Ndugu zangu, Bondeni aliyeteuliwa ni ndugu Wile Singo Salu. Kata ya Bujonde, ndugu zangu, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kata hiyo ni ndugu Hamidu Mwambejeje. Kata ya Busare, ndugu zangu, aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Busare ni ndugu Adam Kabeta. Ndugu zangu, kata ya Ibanda aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ni ndugu Samson Masika Mwakalobo. Kata ya Ikama aliyeteuliwa ni ndugu Luitiko Donald Mwakalinga. Kata ya Ikimba aliyeteuliwa ni ndugu Godfrey Kinga Mkono Katule. Kata ya Ikoro aliyeteuliwa ni ndugu Angomwile Bosco Mumbimbi. Kata ya Ipande aliyeteuliwa ni ndugu Lusekelo Mwampulule. Kata ya Ipinda aliyeteuliwa kata ya Ipinda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ni ndugu Jacob Mwakatuma. Kata ya Ipyana aliyeteuliwa, ndugu zangu, kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kata hiyo ni ndugu Odeni Ngorondi. Kata ya Itunge, ndugu zangu, kata ya Itunge aliyeteuliwa ni ndugu Michael Mwaijaga. Kata ya Kajunjumele aliyeteuliwa ni ndugu Frenki Mapunda. Kata ya Katumbasongwe aliyeteuliwa ni ndugu Joseph Banganile Mwaipopo. Kata ya Kyela aliyeteuliwa ni ndugu Andrew Ngaocha Ndomba. Kata ya Rusungo aliyeteuliwa ni ndugu Albert Mwaitenda. Kata ya Mababu aliyeteuliwa ni ndugu Rashidi Kunjerenje. Kata ya Makwale aliyeteuliwa ni ndugu Luitiko Anyigulile Mwaipopo. Kata ya Matema aliyeteuliwa ni ndugu Anthony Peter Mwamgunda. Kata ya Mbugani aliyeteuliwa ni ndugu Ipyana Mwakila. Kata ya Mikoroshini aliyeteuliwa ni ndugu Gwakisa George Mwakipesile. Kata ya Muungano aliyeteuliwa ni ndugu Lugano Kingdom Mwambete. Kata ya Mwanganyanga aliyeteuliwa ni ndugu Alex Piani Mwinuka. Kata ya Mwaya aliyeteuliwa ni ndugu Atupele Mwakaluba. Kata ya Ndandaro aliyeteuliwa ni ndugu Kefa Mwanganda. Kata ya Ndobo aliyeteuliwa ni ndugu Ambakisye Njelekela. Kata ya Ngana aliyeteuliwa ni ndugu Adeni Asajile Kajera. Kata ya Ngonga aliyeteuliwa ni ndugu Adi Arfani Mwakyusa. Kata ya Njisi aliyeteuliwa ni ndugu Omar Rashid Mwijuma. Kata ya Nkokwa aliyeteuliwa ni ndugu Stafford Amos Mwalubinga. Kata ya Nkuyu aliyeteuliwa ni ndugu Francis Mselewa. Kata ya Serengeti aliyeteuliwa ni ndugu Martin Mwenyekule. Kata ya mwisho aliyeteuliwa ni ndugu aliyeteuliwa kata ya mwisho ni kata ya Talatala, aliyeteuliwa ni ndugu Baraka Kapiki. Ndugu zangu wanahabari, huu ndio mwisho wa taarifa ambayo wananchi wengi na wanachama wa CCM na ambayo wanataka CCM endelee kuongoza katika nchi ya Tanzania yenye neema ambapo hakuna vurugu zozote. Basi watu waliokuwa wanawasubiria watu wao ni hao, na wengine hawakupata nafasi za uteuzi. Lakini kama nilivyosema pale awali, naomba wawe watulivu sana na wawe tayari kuungana na wenzao hawa, kama ambavyo nimesema kwenye mfano wa ubunge kule kulikuwa na wagombea 18 wakabaki wanne. Mmoja atakayekuja ambaye anamjua Mwenyezi Mungu ni mmoja, na wale wengine 17 wataendelea kuungana na huyo mmoja. Na hawa Waendelee kuwa watulivu, tayari kwa kuungana na wenzao, na ikibidi kuwasindikiza, kama ni kwenda kuchukua fomu kesho, wawasindikize, ndipo tutaona uungwana wao. Lakini wakati wa kurudisha pia wawasindikize. Lakini kama hawajapata nafasi hiyo, basi wawe tayari kutafuta kula za kuipatia ushindi Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wanahabari, naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza katika taarifa hii ambayo Wanakyela walikuwa wanasubiri sana.